Shinda leo mara.
Naam.
Umeshinda.
Tumeshinda. Kwamba sisi unajua target yetu mwaka huu tuna wachezaji 17, wachezaji 17 wageni. Hawa wageni tumewasajili kwamba viongozi walikaa wakatathmini kwenda kuwachukua wachezaji bora. Timu ya kwanza Tanzania, timu iliyokuwa na hela, Simba Sports Club. Hawa wengine wanapiga piga porojo. Nikwambie mpaka sasa hivi hela hawana. Ndio maana wanakaa na wachezaji miaka 45, miaka 40, miaka 50. Hivi angalia yule Chama alikuwa Simba, alafu mwangalie yule Chama alikuwa kule Chama cha Mapinduzi. Ni vitu viwili tofauti.
Kule kaongezeka.
Kaongezekana
Mbona anakimbia yule? Anakimbia unamwona?
yule Chama unamjua mimi? Anakimbia yuko na kama angekuwa anakimbia ile mechi ya jana kama walikuwa wanataka kufuzu. Sasa hivi tungekuwa tunaongea hiyo washaingia kwenye robo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea awamo.
Wasema mechi zao mnazicheza nyie.
Kila mtu acheze mechi zake. Tuna huyo huyo msemaji wao alisema kuna timu moja tu ndio itaenda robo finali. Kwamba alishajua kwamba system yetu hii tuna wachezaji wazee kuanzia miaka 45, miaka 60, miaka 65. Mwangalie yule nani huyu yule wa Uganda huyu nani sijui anaitwa, kapigwa chenga mpaka mtu anainama anakaa hivi bro. Si jana tumeona yule Mwarabu namba 7 yule kapigwa, akampiga chenga, kadondoka mpaka anapiga magoti anataka kuswali. Wapi na wapi.
Kwa watu wameswalishwa.
Kwa hiyo wakae wajitathmini. Wameingia kwenye hii shirikisho hii, wameingia ile mwaka juzi. Wameingia mpaka finali. Wamecheza final, wamerudi na medani feki.
Ah, Mwarabu zile medali fake kweli?
Wamerudi na medani feki. Sawa, medani feki wamerudi nayo. Wamerudi na jezi walioicheza finali, ile waliocheza nayo final. Wanarudi hapa, wanaenda Ikulu kwa mama Rais, mama anaenda anambia mama, eti tumerudi tumecheza nani?
Ndio alikuwa anasema hivyo.
Mama, tumeenda kucheza nani finali kwenye shirikisho, tumerudi na medani hii hapa na jezi hii. Mama akuigusa, wallahi billahi mchanga na
Ah, mama akugusa ile medali.
uliona wapi? Mama akuigusa midani wala ile jezi akuigusa.
Kwa zile medali kwa zile medali zao sawa tu na medali za Olympic.
Kanitafutie kokote hajaigusa. Medani feki akuigusa yule mama. Akamuita msaidizi wake, kamwambia bwana hii hapa chukua, kanywekee huko. Na akuigusa kabisa, sidhani kama aliigusa. Kwa hiyo angalia hii hapa, mimi nakuhakikishia. Na hii hapa naongea, muitunze. Simba Sports Club kama hajarudi na ubingwa wa shirikisho, naomba mguu wangu ukatwe wa kushoto.
Ah, we Simba ya Ahoua huyo.
Shabiki wa Yanga wote yoyote na waona rangi za nyoka wamekaa pembeni, na hata nikiumaliza hapa nitampa simu, namba ya simu, namuona pa rangi ya nyoka anasikiliza rangi ya nyoka, na ukiisha huyo rangi ya nyoka namuona mpira ukiisha nani hapa nikihojiwa nikimaliza nampa namba yangu ya simu anipigie Mwarabu umetoka, nitamwambia njoo sehemu fulani. Mama Samia Suluhu Hassan asiingilie lineno, Mwarabu mweusi naongea na rais asiingilie. Jumanne Muliro kamanda wetu wa Dar es Salaam asiingilie. Huyu kuna nani, kuna huyu shetani sana ongeaga ongeaga, sisi tumemsamehe. Mimi hapa waje kunikata, na Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuona ubingwa wa shirikisho. Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kutupokea tena, yeye atatoka Ikulu, sijui atakuwa yuko hapa Dar es Salaam Ikulu ya hapa, sijui atakuwa yuko Dodoma. Atatoka Dodoma atakuja hapo, atakaa pale na wasaidizi wake, anawasubiri Simba. Unajua hiyo finali sisi ile ubingwa tunarudi na ubingwa, atuchukulie hapa, tunaenda kuchukulia, sijui tutapangiwa sijui na nani.
Kwenye ardhi ya watu.
Tunarudi nayo hapa. Na haya maneno muyatunze, haya maneno muyatunze.
Simba ya Ahoua iache Malone anajiassist mwenyewe.
Bro, tuna ngoja nikutoe tu mfano. Tuna mchezaji kwa tumesajili, tuna wachezaji kuanzia mchezaji wa miaka 18, 19, 20. Mchezaji mkubwa ni Mzamiru Yassin peke yake, ana miaka 39.
Ana miaka mingapi?
Angalia vijana, watoto wale wamefanya kazi, wachezaji 17. Tunatengeneza timu, tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi ya kombe la shirikisho. Vijana wale wanafanya kazi. Angalia wenzetu mpaka sasa hivi tunavyoongea awamu na hiyo robo wanaitafuta. Nimesikia kwamba Kafu leo, nilisikia muda Simba imeisha, wamesema kwamba Kafu na Yanga watakuja kucheza siku ya Jumatano kuitafuta nini kufuzu Kufuzu nani robo finali.
Watacheza tena.
Wanacheza wanaitafuta robo finali Jumatano. Nimewasikia Kafu wameshapanga Jumatano. Jumatano wanaenda kucheza kuitafuta robo finali. Umeelewa hapo eh? Wanaenda kuitafuta robo finali. Sababu gani? Wameshapiga takuleta zao zile takuleta wamepiga, wamefeli. Kwa hiyo wameambiwa bwana, wakatuma barua Kafu wakasema bwana, sisi tunaomba hii mechi irudiwe. Kwa hiyo Jumatano Kafu wameambiwa watacheza pale kwa Mkapa. Kwa hiyo siku ya Jumatano wanaenda kutafuta pointi 3 waingie robo finali, na kama wangekuwa wanaweza zile takuleta zao walikuwa wanapiga mahesabu wangezipiga, wangeenda pale Ubungo. Pale Ubungo si linajengwa soko la kimataifa lile. Kwa hiyo wangeenda pale, wangeenda kuchukua zile fremu wakaweka biashara zao. So wanasema mabingwa wa kihistoria wangeenda kuchukua hayo maubingwa wa kihistoria, yale makombe yao na zile medali zao feki wakazipeleka pale kwamba kwenda kuonyesha kama picha ya makumbusho. Umeshanielewa?
Kupe kidogo pengine.
Mimi labda tu niwaulize kwanza mashabiki wa Simba, mmeenjoy Kibu alivyofunga?
Tupe laza.
Mmeenjoy?
Tupe laza.
Ateba? Sasa wanangu, mimi nataka nisikie vibe. Nataka nisikie vibe, nataka nisikie vibe. Nataka nisikie vibe.
Yeah.
Nataka nisikie Kibu huyo, nataka nisikie Kibu huyo. Twende. Tunatamba kwa madoido kwa kijana wetu hatari. Ni fundi kama Ronaldo gulake ni hatari. Nguvu zake ni tornado halafu aficha mali. Muite Kibu Dennis ama Kibu mkandaji. Golini upo Kamara, nani aliyemfunga? Ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, Ateba goli kafunga. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Twaipenda Simba yetu kwani inatupa raha. Hatuiachi Simba yetu tukazikosa furaha. Kwani ndo faraja yetu kwenye shida na karaha. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana mwana.
Tunashukuru.
Aliyemfunga ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, Ateba goli kafunga. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Twaipenda Simba yetu kwani inatupa raha. Hatuiachi Simba yetu tukazikosa furaha. Kwani ndo faraja yetu kwenye shida na karaha. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana mwana.
Tunashukuru.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.